Katika darasa letu la Kiswahili tutaangalia dhana ya mofu na mofimu. Na ili kuelewa dhana hizi tutatumia beti za shairi la kitabu cha kidato cha pili TET 2021. Na tukianza na dhana ya mofu, wanaeleza kama shairi linavyojipambanua. Anasema: mzizi na kiambishi acheni yenu mizengwe, mimi umbo metulia, kwa bashasha nimetua. Mzizi na kiambishi bila umbo hamuishi, mimi ni mjenzi wenu, mwapaswa kunikubali. Mzizi na kiambishi nipeni yangu heshima. Kwa hiyo kwa ubeti huu unaona mofu inajidhihirisha wazi kuwa yenyewe ni umbo. Mofu ni umbo, ni umbo ambalo linasitiri mofimu, yaani maana. Na ubeti wa pili hapa anaendelea, anasema mofu sikia vyema, mofimu sikia vyema, tena kwa makini sana. Mofu mimi ninaitwa, vizuri nimejengeka, ni huru na tegemezi, zote ni zangu aina, zijengazo umbo langu niweze kuwa imara. Silingani na mofimu, nipeni yangu heshima. Mofu bado anasisitiza kwamba yeye halingani na mofimu, kwa sababu mofu ni umbo na mofimu ni maana inayobebwa na mofu. Tukija kwa upande wa mofimu, anasema nimewapa masikio, sasa mimi nimechoka. Mzizi na kiambishi, nawe mofu tulieni, mimi huwapa maana. Yaani mofimu ndiyo inayowapa maana ili mpate yakini. Bila kuwapo mofimu, nyinyi hamna maana. Tafadhali heshimuni yale ninayoyafanya. Kwa hiyo mofimu anajipambanua wazi kwamba yeye ndiye maana na ndiye huwapa maana hao wengine akina mofu na viambishi. Kwa hiyo kwa kuhitimisha hapa tunaweza kusema mofu ni umbo linalositiri mofimu na mofimu ni maana au taarifa zinazositiriwa na mofu. Kwa hivyo katika neno lolote lenye maana ni lazima neno hilo litakuwa na mofu walau moja, na kila mofu itakuwa na maana fulani, na maana hizo ndizo zinazoitwa mofimu. Asante kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami Mwalimu Maeda katika Kiswahili. Asante.